Nikwambie tofauti ya thamani na fedha. Yes, thamani inatokana na fedha, lakini kuna thamani na fedha, ni vitu viwili tofauti. Kuna klabu tajiri zaidi duniani na klabu yenye thamani zaidi duniani. Pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Tofauti ya pesa na thamani. Pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Pesa ikiwemo, mafanikio yakiwemo, mwendelezo ukiwemo. Tofauti ya thamani na pesa. Ilikuja fedha bilioni 32 miaka mitatu. Bilioni 32 miaka mitatu ikawekwa pending. Hawakuikataa. Ikawekwa pending. Imekuja bilioni 28 miaka minne ikawekwa pending. Kwa hiyo unaona hii kubwa huku 32 miaka mitatu. Afu ikaja 28 miaka minne. Zote ziliwekwa pending. Wakati huo SportPesa na Yanga wanaendelea na nini? Mazungumzo. Wana miaka 8 katika udhamini wao. Huu miaka mitatu ukidumu unakuwa ni mkataba mrefu zaidi kati ya timu na mdhamini Afrika Mashariki na Kati. Record. Huu walioingia jana, record. Hii ni taarifa, sio tetesi na masimulizi. Sasa walichokikuwa wanakubaliana ni nini? SportPesa ameitoa wapi Yanga? Aliithaminisha Yanga kutoka Yanga ya bakuli. SportPesa aliithaminisha Yanga ya bakuli, ikapata usafiri, ilikuwa huku na huku wanapata ile mabasi yale, unakumbuka? Ililipwa mishahara, Yanga walienda wanapotaka, Yanga ikaanza kusajili. Ukumbuke huyu Tarimba amekwishawahi kuwa mdhamini, amekwishawahi kuwa mfadhili, amewahi kuwa kiongozi Yanga, mwenyekiti. Huyu huyu Tarimba ambaye ni mwenyekiti wa SportPesa. We good? Kwa hiyo unaiona nazungumzia nini? Thamani. Aliitoa Yanga ya bakuli kufika hapa ilipo. Ndio hiyo brand ikathaminika. Wamekubali mkataba wa bilioni 21.5 miaka mitatu. Wamekataa bilioni 28 miaka minne, bilioni 32 miaka mitatu. Kutoka bilioni 32 mpaka bilioni 21.5 ni zaidi ya tofauti ya bilioni 10 bro. Lakini wameichukua hii 21.5, wamethamini mchango wa SportPesa. SportPesa sio tu kwenye yale maandishi waliokubaliana. Kuna muda inafika, hizi ni biashara zinakuwa zina win-win situation. SportPesa ana play part. SportPesa ana play part kuhakikisha Yanga haitetereki. Ndicho walichokiangalia management ya Yanga. SportPesa jana Tarimba anaongea kwamba waliichukua uongozi wa Yanga ambao unatarajia kuingia kwenye madaraka na kuupa elimu ya kucontrol taasisi kama hizi, kulipia gharama. Yaani unaona ile performance tunayozungumza kina Hersi ile, ukiachana na GSM bosi wake ambaye naye ni mdau pia wa Yanga, ambaye ni kit supplier na mambo mengine yote, si ndio? Lakini kumbuka SportPesa walilipia gharama za kuhakikisha Yanga wanakuwa na uongozi ambao ni proper. Manake walivalue Yanga, itaendeshaje mfumo wao wa uongozi, umeelewa? Itawezaje kucontrol fedha? Itawezaje kusajili? Itawezaje kuleta mabenchi ya ufundi ambayo hayajawahi feli 4 years consecutively? Nabi kafeli, Gamondi, Ramovic, Hamdi. Yes. SportPesa aliinvest Yanga kuwa yenye thamani hii. Kwa Yanga waliiona hiyo thamani, value. Sio hizi numbers hizi bilioni 32 hizi ambazo zilikataliwa. No way. Waliangalia SportPesa inaithamini vipi Yanga inapotokea dharura. Kumbuka SportPesa aliwahi kushindwa kupelekwa kwenye klabu bingwa, kuwekwa kifuani. Kwa sababu CAF kuna utaratibu, makampuni ya ubashiri hayaruhusiwi kukaa kifuani. SportPesa alikubaliana nao Yanga na aliendelea nao mkataba. Ingekuwa timu nyingine ingekubali? No way. Na lakini SportPesa hakuwa na hiyo taarifa awali. Baadaye ndo anaambiwa hilo. And this year, let me mind you, tayari CAF wamekubali makampuni ya ubashiri kukaa kifuani. Ndo umtoe SportPesa, ungekuwa umemtendea haki, angekupa laana. Ndo hizi laana huwa zinaingia. Laana shehe wangu sio ya mama tu. Laana sio ya mama tu. Jamii yako inayokuzunguka katika maisha yako ya kila siku ina uwezo wa kusononeka na kutoa chozi na likakufika. Thank you kwenye story hii ya SportPesa. Tuongelee sajili tano ambazo Yanga waliziongelea alafu sisi tukawa na dauti nazo. Tano. Sajili tano. Yanga hawakumzungumzia Fiston Kalala Mayele kabisa wakati anakuja Yanga. Tuko pamoja. Ameibuka kuwa nyota kwenye nchi hii na akaenda Pyramids kwa dau kubwa, Yanga wamenufaika na amewapa Pyramids ubingwa wa Afrika. We good. Yanga ametupiga bao. Si tuliamini anatakiwa acheze Makambo. Ndio maana unakumbuka mtangazaji wa Azam Ngao ya Jamii anasema no Makambo no nini problem. Mnakumbuka hiyo? Kwa hapa Yanga walitupiga bao. Hii ya kwanza. Yanga walituletea Aucho. Tukaambiwa triple shamba triple garage. Aucho ameperform 4 years consecutive kwa mafanikio Yanga. Na nakumbuka alivyokuja Nabi alikuwa hajamuingiza kwenye kikosi chake mara moja kwa moja. Lakini alivyoanza kuingizwa na akaperform na akatu prove wrong Yanga. We good. Yanga walimleta Pacome Zouzoua. Hakuzungumzwa kabisa. Watu walikuwa akili yao tulishamzungumzaga Makudubela. Mnakumbuka? Pacome anachotufanya tunakiona tukioni. Tunataka tuongee hapa saizi? Tumeshindwa. Yanga walituletea Mudathiri haya basi. Akiwa ameondoshwa kwenye ligi hii yuko Zanzibar anavua. Anacheza bao, anavua, anakula zake forodhani pale Urojo. Yanga akatuletea Mudathiri na akarejeshwa timu ya taifa kikosi cha kwanza namba 8. Panga pangua makocha wote waliokuta Yanga, kaanza na Nabi, Gamondi, wote wanamtumia. Kweli sio kweli? Sasa hem niambie, niakae hapa nianze kusema Balakonte hajui, Dumbia sijui Kouma hawajui, mie uchizi huo bado hujanianza. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, nina hofu ya Mungu sana. Na hii niwaambie ndugu zangu, kinachonisaidia ni maombi na kusoma sana hiki ambacho nakizungumza hapa. Kwa naogopa. Aliondoka Nabi tukasema Gamondi atachemka. Yanga walitu prove wrong. Kaondoka Gamondi tulilalamika, akaja Ramovic. Yanga wametu prove wrong. Kaondoka Ramovic tukawacheka, kaja Hamdi. Yanga wametu prove wrong. Siwezi kuchambua shehe wangu hilo. Nawatakia kila laheri. Yanga ikifanikiwa, Azam ikifanikiwa, Simba ikifanikiwa, Singida ikifanikiwa, Pamba, Coastal Union, sijui Namungo, whatever. Sisi na pia tutaendelea kufanikiwa. I wish you all the best. Natakiwa kila laheri. Aliyeletwa nchini aonyeshe performance, fedha zinazolipwa zionyeshe thamani ya huo mpira. Tunaelewa ligi yetu ni ligi namba 4 kwa ubora dunia. I mean, ligi yetu ni namba 4 kwa ubora Afrika. Na ndio maana leo hii timu ya taifa michuano ya CHAN tumeshinda mechi 3 mfululizo. Tumequalify robo finali. Sio kitu rahisi bro. Ni wazi kwamba wachezaji wetu wamepata exposure kubwa, wameendelea kukua. Yote hii ni kwa sababu ya kuleta wageni wenye uwezo, walimu wenye maarifa. Leo hii Gamondi na Ibenge wako Azam na Singida. Just imagine bro. Tunazungumzia Masio Maximo yupo KMC, kocha wa national team Taifa Stars. Umeelewa? Yakina Nadir Haroub Cannavaro, Kevin Patrick Yondan, Ivo Mapunda, Juma Kaseja, Idi Chuji, Ngasa, Jerryson Tegete, Juma Amiri Maftaa, lakini nisije nikasahau uwepo wa Shaban Nditi, kama sio Nditi, Salum Swedi Kusi. Hem, niache kidogo. Kipindi ambacho Mzize atakiwa avurugike ni kipindi cha miaka mitatu nyuma, 2023 kuja nyuma, wakati anaongelewa vibaya zaidi na mashabiki wa Yanga. Lakini Yanga hao kupitia uongozi wao ulimweka kijana sawa, akaimprove kiwango. Leo ni lulu, sio Tanzania. Mzize ni lulu ya Afrika. Unapozungumzia wachezaji watano wanaozungumzika kibiashara saa hii, Mzize yumo. Mvute mvute ile kibiashara, Mzize yumo humo ndani na Faisal Salum hakosekani. Kwa na uhakika wale waliokaa na kumtuliza Mzize na akaimprove kiwango chake kuwa hiki tunachokiona leo, ndio hao watakaoongeza maarifa ya kuzungumza na Mzize ili atulie, ahudumie taifa na aweze kujipambanua yeye, kiwango chake kisiweze kuporomoka. Kwa nini stori hizi zinazungumzika wiki nzima? Juzi kaeka kamba ngapi?
Mbili.
Mzize hawezi kurudi nyumba babu, usikute kesho kutwa kati ya hat-trick hapa. Oh. Clement Benzema. Narudia, 2021 mlinitukana mashabiki wa Yanga. Clement Mzize Benzema. Yaani sio kwamba anafikia uwezo wa Benzema. Playing style. Playing style, eneo la ushambuliaji, passes, energy, high pressing, mikimbio, anashuti nje, anashuti ndani, anashiriki kucheza na wenzake, anakwenda kulia, anaenda kushoto, ana hesitate, ana turn, ana awe. Clement Walid. Niacheni kidogo, tafuta swali lingine.
Kwa alichokisema ni msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwamba yule Clement Mzize hana msimamizi na hawamtambui, wao ndo wanaofahamu kuhusiana na issue yake. Hii imekaaje?
Si nimekupa siri, mwaka jana Afrika Kusini walisaini na mchezaji bila huyo mtu kuwepo. Sasa wewe huyo msimamizi kweli? Mchezaji aliwezaje kusaini huo mkataba bila yule kuwepo? Nisaidie wewe. Yanga mwaka jana mchezaji alikuwa free. Kama angekuwa na nguvu yule madam pale, ndo Mzize alikuwa na nguvu ya kuondoka. Alikuwa free, hana mkataba wowote na Yanga. Lakini Yanga waliweza kumshawishi Mzize akasaini huu mkataba leo tunaouona. 3 years. Kautumia mwaka mmoja bado hiyo. Ndio maana wanajeuri ya kuyatamka hayo. Kwa sababu mwaka jana aliweza. Afu kuna kitu natakiwa kifanyike homework kwenye hii timu ya Mzize management. Kwa nini Yanga wana uhakika sana na Mzize? Wao wanatakiwa management ijue Mzize anaongea nini na Yanga. Kuna kitu management haiambiwi na Mzize. Yes. Kuna mtu yupo mwingine ambaye Mzize anaamini huyo ndo sahihi kwake kumsimamia. Mark my word, ipo siku utaniambia. Niseme kuhusu Soa, kabla hajaja Tanzania tulishamuona dhidi ya Yanga akiwa Medeama. Ubora wa Soa tulishauona, potential yake tunaifahamu. Akaja Singida michezo 13 mabao 13. Issue ya nidhamu inaongeleka, lakini uwezo wake uko pale, no doubt. Hakuna striker wa Simba yoyote aliyeweza kufikia wastani. Wastani unaelewa, yani idadi ya michezo na mechi. Amefanya vyema sana. Kwa huyo tayari nilikuwa ni sajili nzuri. Kuhusiana na nidhamu, issue sio ambayo naweza nikaizungumza sana. Inazungumzika, hata mimi na mapungufu yangu, wewe Matole na mapungufu yako, Sports Point naye ana mapungufu yake. Kwa kuhusu Soa, kila mtu anajua uwezo wake, hata kama asingefunga jana au juzi. Huyo mpya ndio maana ameletwa hapa, ana potential na uwezo. Kwa mchezo wa kirafiki ambao mimi sijauona, siwezi kumkadiria kusema anafaa au hafai, nitakuwa muongo. Ila naamini kwa makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya ya sajili zetu, naamini itakuwa ni sajili nzuri na naamini italeta mafanikio Simba. Narudia tena, nawatakia heri kila mchezaji aliyetua hapa, mabenchi ya ufundi aliyopo hapa, ili mradi tuendelee kucement nafasi ya 4 ya ubora tulionayo kwenye ligi bora barani Afrika.
Just in case itakuwa ni kosa kubwa sana nisipokuuliza swali hili, ambapo watu wanataka kujua ujio wa Sadio Kanouté ndani ya Azam Sports. Kuna kitu anataka kufanya ndani ya Azam au
Putin.
Putin aliondoshwa Simba kwa sababu ilionekana hatoshi. Putin aliondoshwa Simba kwa sababu alionekana hatoshi. Lakini alikuwa anacheza Simba kikosi cha kwanza namba 6, baadaye akawa anacheza 8, ashatumikaga mpaka namba 10. Potential anayo. Umri wa sasa kujua zaidi kwamba Simba nini ambacho waliona hatoshi, lakini walimwacha, si ndio? Mwaka jana, mwaka juzi kuamkia mwaka jana. Azam wamemleta, wana kocha ambaye ana uwezo, Ibenge. Kuna hiyo tabia. Unamwona tulishindwa kumuona Joshua Mutale uwezo wake, lakini kwa sababu Fadlu pengine sio mwalimu sahihi kwake, au Joshua Mutale sio sahihi kwa mwalimu kama Fadlu. Kuna hiyo kitu kwa wachezaji. Ubora wa mchezaji unaweza kukataa kwa kocha fulani, lakini anaweza kwenda kuperform kwa kocha fulani. Hapa naeleweka. Kwa hiyo mimi naamini kama Ibenge ameshiriki kwenye usajili huu, naamini atafanya vyema kama Ibenge ameshiriki. Lakini kama kuna watu tu ndo wameamua kumleta, basi kuna 10%. Narudia tena, kama Ibenge ameshiriki uhitajiko wa Sadio Kanouté Putin, kama Ibenge ameshiriki, basi usajili unatija sana na atafanikiwa sana Azam, kwa sababu maeneo anayocheza kuna Akaminko, kuna Bitegeko, kuna Faisal, okay, yuko juu yao, kuna Yaya Zaidi. Narudia tena, kama Ibenge kashiriki, watafanikiwa sana yeye na Kanouté kufanya Azam acheze kwa ufanisi. Kama hawajahusika kuna 10%.